السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحابته ومن والاه، أما بعد.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحابته ومن والاه، أما بعد.
أحبتي في الله، لقاء الثالث مع كتابنا النبذة الميسرة من كتاب آداب الزفاف في السنة المطهرة.
أحبتي في الله، اللقاء الثالث مع كتابنا النبذة الميسرة من كتاب آداب الزفاف في السنة المطهرة.
Bado tunaendelea na kitabu chetu cha An-Nubdha Al-Muyassara, na nataraji kwamba hizi tasjili wakati zinawafikia tastafidun insha Allah.
Bado tunaendelea na kitabu chetu cha An-Nubdha Al-Muyassara, na nataraji kwamba hizi tasjili wakati zinawafikia tastafidun insha Allah.
Kwa hiyo tunaendelea na an-nukta al-khamisa, nukta ya tano baada ya nukta ya nne ya kusoma dua.
Kwa tunaendelea na an-nukta al-khamisa, nukta ya tano baada ya nukta ya nne ya kusoma dua.
Nukta ya tano nasema kaifa yatiha, namna gani atamwendea mke wake.
Nukta ya tano nasema kaifa yatiha, namna gani atamwendea mke wake.
Tunazungumzia hii nukta kwa sababu nahnu ahlus sunna wal jamaa, na tumefundishwa maashara almuslimin adab za ityan al-ahl, adabu za mtu kumwendea mke wake.
Tunazungumzia hii nukta kwa sababu nahnu ahlus sunna wal jamaa, na tumefundishwa maashara almuslimin adab za ityan al-ahl, adabu za mtu kumwendea mke wake.
Na hizi adab tukizifuata zitaweza kutuweka mbali na alyahud wan nasara wa man intahala nihalahu min arrafida wa ashia.
Na hizi adab tukizifuata zitaweza kutuweka mbali na alyahud wan nasara wa man intahala nihala min arrafida wa ashia.
Kwa sababu hii nukta ambayo tutaizungumzia leo ambayo inasema kaifa yatiha, utakuta tuko tofauti kabisa na baadhi ya akhlaq za Mayahudi au akhlaq ambazo ni za Manasara.
Kwa sababu hii nukta ambayo tutaizungumzia leo ambayo inasema kaifa yatiha, utakuta tuko tofauti kabisa na baadhi ya akhlaq za Mayahudi au akhlaq ambazo ni za Manasara.
Anasema wayajuzu lahu an yatiyaha fi qubuliha, na ninafaa na inajuzu kwa mwanamume amwendee mke wake au amuingilie mke wake fi qubuliha, katika tupu yake ya mbele, min ayi jihatin sha, kupitia njia yoyote ambayo atakayotaka, kwa namna yoyote ambayo atataka, min khalfiha, iwe ni kupitia upande wa nyuma yake, au min amamiha, au kupitia upande wa mbele, liqauli llahi tabaraka wa taala, kwa kauli ya Allah tabaraka wa taala, nisaukum harthun lakum faatu harthakum anna shi'tum.
Anasema wayajuzu lahu an yatiyaha fi qubuliha, na ninafaa na inajuzu kwa mwanamume amwendee mke wake au amuingilie mke wake fi qubuliha, katika tupu yake ya mbele, min ayi jihatin sha, kupitia njia yoyote ambayo atakayotaka, kwa namna yoyote ambayo atataka, min khalfiha, iwe ni kupitia upande wa nyuma yake, au min amamiha, au kupitia upande wa mbele, liqauli llahi tabaraka wa taala, kwa kauli ya Allah tabaraka wa taala, nisaukum harthun lakum faatu harthakum anna shi'tum, nisaukum, wake zenu, harthun lakum, ni mashamba yenu, faatu harthakum anna shi'tum, yaendeeni mashamba yenu, anna shi'tum, popote na vyovyote mnavyotaka.
Nisaukum, wake zenu, harthun lakum, ni mashamba yenu, faatu harthakum anna shi'tum, yaendeeni mashamba yenu, anna shi'tum, popote na kivyovyote mnavyotaka. Kwa hiyo tafsiri aya hii anna shi'tum, iwe ni popote, iwe ni vyovyote, lakini moja kwa moja inarudi kwamba iwe ni katika upande ambao ni wa mbele, katika sehemu ambayo ni ya mbele.
Kwa hiyo tafsiri aya hii anna shi'tum, iwe ni popote, iwe ni vyovyote, lakini moja kwa moja inarudi kwamba iwe ni katika upande ambao ni wa mbele, katika sehemu ambayo ni ya mbele.
Kwa hiyo anna shi'tum ni popote mnapotaka, kwa sababu mke wako ni shamba lako, na shamba lako wewe una khiari, utaingia katika ile shamba kulima saa ngapi, masaa mangapi, ni kulingana na ule uwezo ambao uko nao.
Kwa hiyo anna shi'tum ni popote mnapotaka, kwa sababu mke wako ni shamba lako, na shamba lako wewe una khiari, utaingia katika ile shamba kulima saa ngapi, masaa mangapi, ni kulingana na ule uwezo ambao uko nao.
Muhimu ni wewe ujielewe kwamba hilo ni shamba, na katika shamba mtu akienda hukusudia kuvuna, na hakuna sehemu ambako mtu ataenda kurusha mbegu zake katika shamba, sehemu ambako hakutoi mavuno.
Muhimu ni wewe ujielewe kwamba hilo ni shamba, na katika shamba mtu akienda kusudia kuvuna, na hakuna sehemu ambako mtu ataenda kurusha mbegu zake katika shamba, sehemu ambako hakutoi mavuno.
Kwa hiyo iwe min ayi jiatin sha, na iwe ni ayi waqtin sha, kwa sababu imekuja pia katika hadith ya kwamba wa lau anna rajula, katika maana alhadith, walau daaha ala tanur, na lau hata kama daaha ala tanur, lau mwanamume atamuita mke wake ala tanur, juu ya tanur.
Kwa hiyo iwe min ayi jihatin sha, na iwe ni ayi wakati sha, kwa sababu imekuja pia katika hadithi ya kwamba wa lau anna rajula, katika maana alhadith, walau daaha ala tanur, na lau hata kama daaha ala tanur, lau mwanamume atamuita mke wake ala tanur, juu ya tanur.
Tanur ni neno ambalo sisi tunatumia kwa kuna tanuru za makaa, lakini tanur inakusudiwa ni jiko, jiko ambalo juu yake labda liko na chuma na kimeshika moto.
Tanur ni neno ambalo sisi tunatumia kwa kuna tanuru za makaa, lakini tanur inakusudia ni jiko, jiko ambalo juu yake labda liko na chuma na kimeshika moto.
Lau kama mwanamume atamuita mke wake ala tanur, juu ya lile tanur ambalo chini watu wanapika na wanachoma nyama, na yeye akataka kulala na mke wake juu yake, la ajabat, ingefaa yule mwanamke amuitikie.
Lau kama mwanamume atamuita mke wake ala tanur, juu ya lile tanur ambalo chini watu wanapika na wanachoma nyama, na yeye akataka kulala na mke wake juu yake, la ajabat, ingefaa yule mwanamke amuitikie, lakini wa anna lahu yad'uha ala tanur, ni mwanamume yupi ambaye atamuita mke wake ala tanur?
Lakini wa anna lahu yad'uha ala tanur, ni mwanamume yupi ambaye atamuita mke wake ala tanur? Lakini hii ni mubalagha ya kuonyesha kwamba umuhimu wa taa na umuhimu wa imtithali al-amri kwa mwanamke kumtii mume wake.
Lakini hii ni mubalagha ya kuonyesha kwamba umuhimu wa taa na umuhimu wa imtithali al-amri kwa mwanamke kumtii mume wake.
Tayeb. Wa an Jabir radiyallahu anhu qal, Jabir radiyallahu anhu amesema, kanat al-yahud taqul, Mayahudi walikuwa wakisema, idha ata ar-rajulu imra'atahu min duburiha fi qubuliha kana al-waladu ahwala.
Wa an Jabir radiyallahu anhu qala, Jabir radiyallahu anhu amesema, kanat al-yahud taqul, Mayahudi walikuwa wakisema, idha ata ar-rajulu imra'atahu min duburiha fi qubuliha kana al-waladu ahwala.
Mayahudi walikuwa na tabia na aqida zao ambazo ni dhal, aqida ambazo ni za upotevu.
Mayahudi walikuwa na tabia na aqida zao ambazo ni dhal, aqida ambazo ni za upotevu.
Wanasema mwanamume akimwendea mke wake min duburiha, kupitia nyuma yake, fi qubuliha, lakini anamwendea mbele kupitia nyuma, kana alwaladu ahwalu, mtoto akizaliwa atakuwa mtoto huyo ni chongo, mtoto atakuwa
Wanasema mwanamume akimwendea mke wake min duburiha, kupitia nyuma yake, fi qubuliha, lakini anamwendea mbele kupitia nyuma, kana alwaladu ahwalu, mtoto akizaliwa atakuwa mtoto huyo ni chongo, mtoto atakuwa ni
ni ahwal, ni ile macho ambayo atakuwa makengeza.
ahwal, ni ile macho ambayo atakuwa makengeza.
Tayib, mtoto atakuwa makengeza, kwa hiyo ndo ahwal.
Tayib, mtoto atakuwa makengeza, kwa ndo ahwal.
Lakini haya maneno yakaja kupingwa na Qur'an.
Lakini haya maneno yakaja kupingwa na Qur'an.
Fanazalat, ikateremka kauli ya Allah tabaraka taala, nisaukum harthun lakum fa'atu harthakum anna shi'tum.
Fanazalat, ikateremka kauli ya Allah tabaraka taala, nisaukum harthun lakum fa'atu harthakum anna shi'tum.
Kwa hiyo itikadi hiyo ambayo Mayahudi walikuwa nayo ilikuwa imeshaanza kuenea mpaka imeingia katika baadhi ya masahaba, wakawa wanajizuia kuwaendea wake zao illa ala harfi, wanaendea wake zao kwa njia moja peke yake, ambalo wale ambao wako na tajriba na experience katika tendo la ndoa wanajua anna hadha amrun shaq, ni jambo ambalo ni zito kwa mume na pia kwa mke.
Kwa hiyo itikadi hiyo ambayo Mayahudi walikuwa nayo ilikuwa imeshaanza kuenea mpaka imeingia katika baadhi ya masahaba, wakawa wanajizuia kuwaendea wake zao illa ala harfi, wanaendea wake zao kwa njia moja peke yake, ambalo wale ambao wako na tajriba na experience katika tendo la ndoa wanajua anna hadha amrun shaq, ni jambo ambalo ni zito kwa mume na pia kwa mke.
Kwa hiyo Allah alipoteremsha aya hii, nisaukum harthun lakum, wake zenu ni mashamba yenu, fatu harthakum, yaendeni mashamba yenu, anna shi'tum.
Kwa hiyo Allah alipoteremsha aya hii, nisaukum harthun lakum, wake zenu ni mashamba yenu, fatu harthakum, yaendeni mashamba yenu, anna shi'tum.
Mtume sallallahu alaihi wasallam akatafsiri aya hii kwa kusema muqbilatan wa mudbiratan idha kana dhalika fil farji.
Mtume sallallahu alaihi wasallam akatafsiri aya hii kwa kusema muqbilatan wa mudbiratan idha kana dhalika fil farj.
Muqbilatan, mwendee mke wako, muqbilatan, akiwa amekuelekea, mudbiratan, akiwa amekupa mgongo, idha kana dhalika fil farji, kwa sharti amwendee katika tupu yake ya mbele.
Muqbilatan, mwendee mke wako, muqbilatan, akiwa amekuelekea, mudbiratan, akiwa amekupa mgongo, idha kana dhalika fil farji, kwa sharti amwendee katika tupu yake.
Na hiyo tupu ya mbele, ahibati fillah, hiyo ndiyo ambayo inakusudiwa kwamba ndiyo harth, kwa sababu hiyo ndiyo sehemu ambayo ni maudhu ya harth, ndiyo sehemu ambayo kunatoka mazao ya watoto, kwa sababu kinyume na hapo hakuna harthi tena, isipokuwa itakuwa ni kupoteza mbegu.
Na hiyo pia mbele, fillah, hiyo ndio ambayo inakusudiwa kwamba ndiyo harth, kwa sababu hiyo ndio sehemu ambayo ni maudhi ya harth, ndio sehemu ambayo kunatoka mazao ya watoto, kwa sababu kinyume na hapo hakuna harthi tena, isipokuwa itakuwa ni kupoteza mbegu.
Rawahu al-Bukhari wa Muslim.
Rawahu al-Bukhari wa Muslim.
Nukta ya sita ambayo ni mudad, inaenda kinyume na hii nukta ambayo tumeizungumzia hapa, tahrimu dubur, kwamba na ikiwa mwanamume anamwendea mke wake katika farji yake, ni haram kumwendea katika tupu yake ya nyuma.
Nukta ya sita ambayo ni mudad, inaenda kinyume na hii nukta ambayo tumeizungumzia hapa, tahrimu dubur, kwamba ikiwa mwanamume anamwendea mke wake katika farji yake, ni haram kumwendea katika tupu yake ya nyuma.
Wa yahrumu alayhi an yatiha fi duburiha, ni haram mwanamume amwendee mke wake fi duburiha, katika tupu yake ya nyuma.
Wa yahrumu alayhi an yatiha fi duburiha, ni haram mwanamume amwendee mke wake fi duburiha, katika tupu yake ya nyuma.
Limafhumi al-aya sabiqa, kwanza kwa ufahamu wa aya ifuatayo, aya inayosema nisaukum harthun lakum.
Limafhumi al-aya sabiqa, kwanza kwa ufahamu wa aya ifuatayo, aya inayosema nisaukum harthun lakum.
Kwa sehemu ambayo tunachukulia ni neno harth, kwamba wake zenu ni mashamba, wake zenu ni shamba.
Kwa sehemu ambayo tunachukulia ile neno harth kwamba wake zenu ni mashamba, wake zenu ni shamba.
Kwa hiyo shamba ni sehemu ya kuvuna, na sehemu ambako hakuna mavuno basi hiyo si shamba.
Kwa hiyo shamba ni sehemu ya kuvuna, na sehemu ambako hakuna mavuno basi si shamba.
Fatu harthakum anashitum.
Fatu harthakum anna shi'tum.
Wa liqaulihi sallallahu alaihi wasallam, na kwa kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, man ata haidan, yeyote ambaye atamwendea mwanamke ambaye katika haidh, au imra'atan fi duburiha, au akamwendea mke wake na akala naye fi duburiha, katika tupu yake ya nyuma, au kahinan, au akamfuata mganga na mpiga ramli, fasaddaqahu bima yaqul.
Wa liqaulihi sallallahu alaihi wasallam, na kwa kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, man ata haidan, yeyote ambaye atamwendea mwanamke ambaye katika haidh, au imra'atan fi duburiha, au akamwendea mke wake na akala naye fi duburiha, katika tupu yake ya nyuma, au kahinan, au akamfuata mganga na mpiga ramli, fasaddaqahu bima yaqul.
Na hii sifa imekuja katika kueleza kahinan, si kwamba ni kueleza maneno ya fi duburiha au haidan, la, isipokuwa inazungumza fasaddaqahu bima yaqul faqad kafara bima unzila ala Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, atakuwa amekufuru yale ambayo yameteremshwa kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam.
Na hii sifa imekuja katika kueleza kahina, si kwamba ni kueleza maneno ya fi duburiha au haidan, la, isipokuwa inazungumza fasaddaqahu bima yaqul faqad kafara bima unzila ala Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, atakuwa amekufuru yale ambayo yameteremshwa kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam.
Hadithi nyingine ikasema fa alayhi laana, kwamba huyu mtu anapata laana.
Hadithi nyingine ikasema fa alayhi laana, kwamba huyu mtu anapata laana.
Akhrajahu ashabi sunan al-arba'a, hadithi imepokelewa na ashabi sunan al-arba'a illa an-Nasa'i, isipokuwa al-Imam an-Nasa'i.
Akhrajahu ashabu sunan al-arba'a, hadithi imepokelewa na ashabu sunan al-arba'a illa an-Nasa'i, isipokuwa al-Imam an-Nasa'i.
Farawahu fi sunan al-kubra, Imam an-Nasa'i akaipokea katika as-Sunan al-Kubra lin-Nasa'i, ambayo ni kitabu kingine cha Imam an-Nasa'i.
Farawahu fi sunan al-kubra, Imam an-Nasa'i akapokea katika as-Sunan al-Kubra lin-Nasa'i, ambayo ni kitabu kingine cha Imam an-Nasa'i.
Ana as-Sunan as-Sughra na as-Sunan al-Kubra bisanadin sahih, kwa sanadi ambayo ni sahih.
Ana as-Sunan as-Sughra na as-Sunan al-Kubra bisanadin sahih, kwa sanadi ambayo ni sahih.
An-nukta as-sabi'a, nukta ya saba, alwudhu baina aljima'aini, ni kutawadha baina ya matendo mawili ya ndoa.
An-nukta as-sabi'a, nukta ya saba, alwudhu baina al-jima'aini, ni kutawadha baina ya matendo mawili ya ndoa.
Wa idha ataha fil mahalli almashru', na wakati mume huyo atakuwa amemwendea mke wake fil mahalli almashru', katika sehemu ambayo ni ya kisheria.
Wa idha ataha fil mahalli al-mashru', na wakati mume huyo atakuwa amemwendea mke wake fil mahalli al-mashru', katika sehemu ambayo ni ya kisheria.
Thumma arada an yauda ilaiha, kisha akataka kurudia tendo hilo, tawaddaa, atatawadha.
Thumma arada an yauda ilaiha, kisha akataka kurudia tendo hilo, tawaddaa, atatawadha.
Liqaulihi sallallahu alayhi wasallam, kwa kauli ya Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema, idha ata ahadukum ahlahu, wakati mmoja wenu akimwendea mke wake, akimwingilia mke wake, thumma arada an yauda, kisha akataka kumwingilia tena mara ya pili, falyatawadda bainahuma wudhu'a, atawadhe baina ya matendo hayo mawili udhu.
Liqaulihi sallallahu alayhi wasallam, kwa kauli ya Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema, idha ata ahadukum ahlahu, wakati mmoja wenu akimwendea mke wake, akimwingilia mke wake, thumma arada an yauda, kisha akataka kumwingilia tena mara ya pili, falyatawadda bainahuma wudhu'a, atawadhe baina ya matendo hayo mawili udhu.
Wa fi riwaya, na katika riwaya, falyatawadda bainahuma wudhu'ahu lis-sala, atawadhi baina yake udhu wake wa sala.
Wa fi riwaya, na katika riwaya, falyatawadda bainahuma wudhu'ahu lis-salah, atawadhi baina yake udhu wake wa sala.
Fa innahu anshatu fil aud, hakika hilo ni jambo ambalo litampa nguvu za kurudia katika hilo tendo lake la ndoa.
Fa innahu anshatu fil aud, hakika hilo ni jambo ambalo litampa nguvu za kurudia katika hilo tendo lake la ndoa.
Akhrajahu Muslim, hadithi
Akhrajahu Muslim, hadithi
imepokelewa na Imam Muslim.
imepokelewa na Imam Muslim.
An-nukta thamin, nukta ambayo ni ya nane, al-ghusl afdal, ni kwamba asli atawadhi, lakini al-ghusl afdal, na pia kuoga ni bora kama atakuwa na umakinifu na uwezo na nafasi ya yeye kuweza kuoga, Alghusl afdal, kuoga ni bora zaidi.
An-nukta thamin, nukta ambayo ni ya nane, al-ghusl afdal, ni kwamba asli atawadhi, lakini al-ghusl afdal, na pia kuoga ni bora kama atakuwa na umakinifu na uwezo na nafasi ya kuweza Alghusl afdal, kuoga ni bora zaidi.
Lakini alghusla afdal min alwudhu, anasema lakini kuoga ni bora kuliko kutawadha.
Lakini alghusl afdal min alwudu, anasema lakini kuoga ni bora kuliko kutawadha.
Lihadithi Abi Rafi, kwa hadithi Abi Rafi, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam tafa dhata yawmin, Mtume sallallahu alayhi wasallam siku moja aliwazungukia wake zake wote.
Hadithi Abi Rafi, kwa hadithi Abi Rafi anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam tafa dhata yawm, Mtume sallallahu alayhi wasallam siku moja aliwazungukia wake zake wote.
Tafa dhata yawmin ala nisa, ina maana Mtume sallallahu alayhi wasallam siku moja aliwaendea wake zake wote.
Tafa dhata yawmin ala nisa, ina maana Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja aliwaendea wake zake wote.
Dhata yaumi, siku moja.
Dhata yaumi, siku moja.
Yaghtasilu inda hadhihi, akitoka kwa huyu anaoga, wa inda hadhihi, na akitoka kwa huyu anaoga.
Yaghtasilu inda hadhihi, akitoka kwa huyu anaoga, wa inda hadhihi, na akitoka kwa huyu anaoga.
Qala, akasema, faqultu lahu, nikamwambia, ya Rasulullah, ewe Mtume wa Allah, ala taj'aluhu ghuslan wahida, kwa nini usifanye kuoga kuwe ni kumoja?
Qala, akasema, faqultu lahu, nikamwambia, ya Rasulullah, ewe Mtume wa Allah, ala taj'aluhu ghuslan wahida, kwa nini usifanye kuoga kuwe ni kumoja?
Kwa nini usifanye kuoga kuwe ni kumoja?
Kwa nini usifanye kuoga kuwe ni kumoja?
Qala, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, hadha azka wa atyab wa athhar, rawahu Abu Daud wa An-Nasa'i fi Sunan al-Kubra bi sanadin hasan.
Qala, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, hadha azka wa atyab wa athhar, rawahu Abu Daud wa An-Nasa'i fi Sunan al-Kubra bi sanadin hasan.
Hadha azka, huu ndiyo uzuri, wa atyab, na ndiyo usafi, wa athhar, na ndiyo tahara ambayo ni kamilifu.
Hadha azka, huu ndio uzuri, wa atyab, na ndio usafi, wa athhar, na ndio tahara ambayo ni kamilifu.
Itakusaidia we mwenyewe katika siha yako kuweza kurudisha nguvu zako za kufanya tendo, na pia itaweza kukupatia motisha ya kufanya tendo, na pia kuweza kujiepusha na kuweza kugurisha baadhi ya hasasia ambazo ziko kwa huyu mke na gharaiz ambazo umepata katika huyu mke na kuzileta katika kwa mke mwingine.
Kusaidia we mwenyewe katika siha yako kuweza kurudisha nguvu zako za kufanya tendo, na pia itaweza kukupatia motisha ya kufanya tendo, na pia kuweza kujiepusha na kugurisha baadhi ya hasasia ambazo ziko kwa huyu mke na gharaiz ambazo umepata katika huyu mke na kuzileta katika kwa mke mwingine.
An-nukta at-tasi'a, ightisalu zawjaini ma'a.
An-nukta at-tasi'a, ightisalu zawjaini ma'a.
Pia ni miongoni mwa sunna ightisalu zawjaini ma'a, mke kuoga pamoja na mume wake, kuoga mke na mume kwa pamoja.
Pia ni miongoni mwa sunna ightisalu zawjaini ma'a, mke kuoga pamoja na mume wake, kuoga mke na mume kwa pamoja.
Wayajuzu lahuma an yaghtasila ma'an, na inajuzu na inafaa lahuma kwao hao mke na mume, an yaghtasila ma'an, waoge pamoja, fi makanin wahid, katika sehemu moja.
Wayajuzu lahuma an yaghtasila ma'a, na inajuzu na inafaa lahuma kwao hao mke na mume, an yaghtasila ma'an, waoge pamoja, fi makanin wahid, katika sehemu moja.
Walau raa minha wa ra'at minhu, hata kama mmoja wao raa minha, atamuona, wa ra'at minhu, na huyu mke atamuona mume.
Walau raa minha wa ra'at minhu, hata kama mmoja wao raa minha atamuona, wa ra'at minhu, na huyu mke atamuona mume.
Na haya maneno ni maelezo ya zaid, kwa sababu Allahu a'lam, hal la tara minha au la tara min nafsiha.
Na haya maneno ni maelezo ya Zaid, kwa sababu Allahu a'lam, hal la tara minha au la tara min nafsiha.
Je, mwanamke ajioni?
Je, mwanamke ajioni?
Kwanza mwanamke anajiona.
Kwanza mwanamke anajiona.
Je, mume hajioni?
Je, mume hajioni?
Mume anajiona.
Mume anajiona.
Je, hawaonani?
Je, hawaonani?
Pia wanaonana.
Pia wanaonana.
Kwa hiyo dharuri ya kwamba labda wakiwa wanaoga sehemu moja wasiangaliane itatimiaje?
Kwa hiyo dharuri ya kwamba labda wakiwa wanaoga sehemu moja wasiangaliane itatimiaje?
Labda mmoja afumbe macho au angalie ukuta huu, angalie ukuta huu.
Labda mmoja afumbe macho, huyu angalie ukuta huu, angalie ukuta huu.
Kwa hiyo nukta haitatimia isipokuwa ni an yara minha wa tara minhu, ni mume amuone mke na mke pia amuone huyo mume.
Kwa hiyo nukta haitatimia isipokuwa ni an yara minha wa tara minhu, ni mume amuone na mke pia amuone huyo.
An Aisha radhiallahu anha qalat, Aisha radhiallahu anha anasema, kuntu aghtasilu ana wa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi ina, mimi nilikuwa naoga na Mtume sallallahu alayhi wasallam fi ina, katika chombo kimoja, baini wa bainahu, baina yangu na yeye.
An Aisha radhiallahu anha qalat, Aisha radhiallahu anha anasema, kuntu aghtasilu ana wa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi ina, mimi nilikuwa naoga na Mtume sallallahu alaihi wasallam fi ina, katika chombo kimoja, baini wa bainahu, baina yangu na yeye.
Kuntu aghtasilu ana wa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi ina'in wahid, nilikuwa ninaoga mimi pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam fi ina'in wahid, katika chombo kimoja.
Kuntu aghtasilu ana wa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi ina'in wahid, nilikuwa ninaoga mimi pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam fi ina'in wahid, katika chombo kimoja, baini wa bainahu, yani kati yangu mimi na yeye.
Baini wa bainahu, yani ni kati yangu mimi na yeye. Takhtalifu aidina fihi, na mikono yetu ilikuwa ikigusana na ikiingiliana, fihi, katika chombo hicho.
Takhtalifu aidina fihi, na mikono yetu ilikuwa ikigusana na ikiingiliana, fihi, katika chombo hicho.
Fayubadiruni, na Mtume sallallahu alaihi wasallam muda mwingine alikuwa anachukua maji mengi akiwa anaoga yeye mwenyewe, anajimwagia maji hayo, hata akula, mpaka mimi mwenyewe namwambia Mtume, da'ali da'ali, basi nibakishie maji, basi nibakishie maji.
Fayubadiruni, na Mtume sallallahu alaihi wasallam muda mwingine alikuwa anachukua maji mengi akiwa anaoga yeye mwenyewe, anajimwagia maji hayo, hata akula, mpaka mimi mwenyewe namwambia Mtume, da'ali da'ali, basi nibakishie maji, basi nibakishie maji.
Na hii ni lutfi, ni katika ishara ambayo ni ya upendo kwa mume kuoga pamoja na mke wake.
Na hii ni lutfi, ni katika ishara ambayo ni ya upendo kwa mume kuoga pamoja na mke wake.
Qalat Aisha anasema, wahuma junubani, na wao wawili walikuwa na janaba.
Qalat Aisha anasema, wahuma junubani, na wao wawili walikuwa na janaba.
Ina maana kana yaghtasilani ma'an, walikuwa wanaoga pamoja, fi ina'in wahid, baada aljima, baada ya tendo la ndoa.
Ina maana kana yaghtasilani ma'an, walikuwa wanaoga pamoja, fi ina'in wahid, baada aljimaa, baada ya tendo la ndoa.
Rawahu al-Bukhari.
Rawahu al-Bukhari.
An-nukta al-ashira, tawaddu aljunub qabla an-nawm.
An-nukta al-ashira, tawaddu aljunub qabla an-nawm.
Miongoni mwa sunna ni tawaddu aljunub, ni mtu ambaye ana janaba an yatawadda qabla an-nawm, kabla hajalala.
Miongoni mwa sunna ni tawaddu aljunub, ni mtu ambaye ana janaba an yatawadda qabla an-nawm, kabla hajalala.
An Ibn Umar radiyallahu anhuma anna Umar qala, kutoka kwa Ibn Umar radiyallahu anhuma kwamba Umar amesema, ya Rasulullah, ewe mtume wa Allah, ayanamu ahaduna wa huwa junub, je, mmoja wetu anafaa alale wa huwa junub, hali ya kuwa ana janaba?
An Ibn Umar radiyallahu anhuma anna Umar qala, kutoka kwa Ibn Umar radiyallahu anhuma kwamba Umar amesema, ya Rasulullah, ewe mtume wa Allah, ayanamu ahaduna wa huwa junub, je, mmoja wetu anafaa alale wa huwa junub, hali ya kuwa ana janaba?
Qala, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, naam idha tawaddaa, ndiyo idha tawaddaa, wakati akitawadha.
Qala, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, naam idha tawaddaa, ndiyo idha tawaddaa, wakati akitawadha.
Wa fi riwaya, na katika riwaya, tawadda waghsil dhakaraka thumma nam, tawadda, tawadha, waghsil dhakaraka, naosha tupu yako, thumma nam, kisha lala.
Wa fi riwaya, katika riwaya, tawadda waghsil dhakaraka thumma nam, tawadda, tawadha, waghsil dhakaraka, naosha tupu yako, thumma nam, kisha lala.
Akhrajahu al-Bukhari, hadithi Imam Bukhari, wa Muslim na Muslim, wa Abu Awana fi sihahihim, katika sihahi zao, Sahih Bukhari, Sahih Bukhari, Sahih Muslim na Sahih Abu Awana, Sahih Abi Awana.
Akhrajahu al-Bukhari, hadithi Imam Bukhari wa Muslim na Muslim, wa Abu Awana fi sihahihim, katika sahihi zao, Sahih Bukhari, Sahih Muslim na Sahih Abu Awana, Sahih Abi Awana.
Tayeb.
طيب.
An-nuqtatu al-hadi ashara, nukta ya 11, hukmu hadha al-wudhu, nipi hukmu ya udhu?
النقطة الحادي عشرة، نقطة يا 11، حكم هذا الوضوء، نيpi حكم ya udhu?
Hal huwa wajib?
Hal huwa wajib?
Je, ni udhu ambao ni wajib au mustahab au ni mustahab?
Je, ni udhu ambao ni wajib au mustahab au ni mustahab?
Walaysa dhalika ala alwujub, anasema na kuoga huko laisa ala alwujub, si kuoga ambako ni kwa wajib.
Walaysa dhalika ala alwujub, nasema na kuoga huko laisa ala alwujub, si kuoga ambako ni kwa wajib.
Wa innama lilistihbab almuakkad, japokuwa ni udhu ambao unapendekezwa, upendekezo ambao ni uliotiliwa nguvu.
Wa innama lilistihbab almuakkad, japokuwa ni udhu ambao unapendekezwa, pendekezo ambao ni uliotiliwa nguvu.
Lihadithi Ibn Umar, kwa hadithi Ibn Umar, ani nabii an Umar, toka Umar, annahu sa'ala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ayanamu ahaduna wa huwa junub, je, anaweza kulala mmoja wetu na huko ana janaba?
Hadithi Ibn Umar, wa hadithi Ibn Umar an nabii an Umar, kutoka Umar, annahu sa'ala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ayanamu ahaduna wa huwa junub, je, anaweza kulala mmoja wetu na huko ana janaba?
Faqala, mtume akasema, naam wayatawaddau inshaa, naam, ndiyo anaweza akalala, wayatawadda, na atawadhe, inshaa, akitaka.
Faqala, mtume akasema, naam wayatawaddau inshaa, naam, ndiyo anaweza akalala, wayatawadda, na atawadhe inshaa, akitaka.
Rawahu Muslim, hadithi imepokewa na Imam Muslim.
Rawahu Muslim, hadithi imepokewa na Imam Muslim.
An-nukta athaniya ashara, tayammumu aljunub badala alwudu.
النقطة الثانية عشرة تيمم الجنب بدل الوضوء.
Miongoni mwa sunna ni kwamba al-tayammum yakunu badala fuqdan alma au badal alma.
Miongoni mwa sunna ni kwamba atayammum yakunu badalan fuqdan alma au badal alma.
Kutayammum kunatumika badala ya kupata maji ambayo mtu angetumia katika kutawadha.
Kutayammum kunatumika badala ya kupata maji ambayo mtu angetumia katika kutawadha.
Kwa hiyo pia waljunub, mtu ambaye anakuwa na janaba, lau yafqudu ma, wakati mfano maji yakiwa yamekosekana au yeye ameyakosa, pia anaruhusiwa kutayammum.
Kwa hiyo pia waljunub, mtu ambaye anakuwa na janaba, lau yafkudu ma, wakati mfano maji yakiwa yamekosekana au yeye amekosa, pia anaruhusiwa kutayammum.
Wayajuzu lahum at-tayammum badal alma ahyana, na pia wanaweza wakatayammum badal alma, badali ya maji, ahyana, wakati mwingine.
Wayajuzu lahum at-tayammum badal alma ahyana, pia wanaweza wakatayammum badal ma, badal ya maji ahyana, wakati mwingine.
Lihadithi Aisha qalat, kwa hadithi ya Aisha qalat, amesema kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam idha ajnaba, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam idha ajnaba, akiwa na janaba, wa arada an yanama, na akataka kulala, tawaddaa, alikuwa akitawadha, au tayammama, au alikuwa akitayammam.
Hadithi ya Aisha qalat, hadithi ya Aisha qalat, amesema kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idha ajnaba, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam idha ajnaba, akiwa na janaba, wa arada an yanama, na akataka kulala, tawaddaa, tawadha, au tayammama, au alikuwa akitayammam.
Rawahu al-Baihaqi bisanadin hasan, hadithi imepokelewa na Imamu al-Baihaqi bisanadin hasan, kwa sanadi ambayo ni mzuri.
Rawahu al-Baihaqi bisanadin hasan, hadithi imepokelewa na Imam al-Baihaqi bisanadin hasan, kwa sanadi ambayo ni mzuri.
Athalith ashara, nukta ambayo ni ya 13, al-ightisalu qabla an-naumi afdal, na kuoga kwa mtu kabla an-naum, kabla ya kulala, afdal, ni bora.
Athalith ashara, nukta ambayo ni ya 13, al-ightisalu qabla an-naumi afdal, na kuoga kwa mtu kabla an-naum, kabla ya kulala, afdal, ni bora.
Anasema waghtisaluhuma afdalun, na kama wakioga itakuwa ni bora zaidi.
Anasema waghtisaluhuma afdal, na kama wakioga itakuwa ni bora zaidi.
Lihadithi ya Abdullah ibn Qais, kwa hadith ya Abdullah ibn Qais qal, amesema sa'altu Aisha, nimemuuliza Aisha radhiyallahu anha,
Hadithi ya Abdullah ibn Qais, kwa hadith ya Abdullah ibn Qais qal, amesema sa'altu Aisha, nimemuuliza Aisha radhiyallahu anha,
qultu kaifa kana sallallahu alayhi wasallam yasna'u fil janaba.
qultu kaifa kana sallallahu alayhi wasallam yasna'u fil janaba.
Abdullah ibn Qais anasema nilimuuliza Aisha radhiallahu anha nikasema Mtume sallallahu alaihi wasallam ni vipi alikuwa akifanya fil janaba, wakati akiwa na janaba?
Abdullah ibn Qais anasema nilimuuliza Aisha radhiallahu anha nikasema, Mtume sallallahu alaihi wasallam ni vipi alikuwa akifanya fil janaba, wakati akiwa na janaba?
Akana yaghtasilu qabla an yanama am yanamu qabla an yaghtasila?
Akana yaghtasilu qabla an yanama am yanamu qabla an yaghtasila?
Je, Mtume sallallahu alaihi wasallam akana yaghtasilu qabla an yanama, je alikuwa akioga kabla hajalala?
Je, Mtume sallallahu alaihi wasallam akana yaghtasilu qabla an yanama, je alikuwa akioga kabla hajalala?
Am yanamu qabla an yaghtasila, au alikuwa akilala kabla hajaoga?
Am yanamu qabla an yaghtasila, au alikuwa akilala kabla hajaoga?
Qalat, Aisha akasema kullu dhalika qad kana yafalu, hayo yote Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiyafanya.
Qalat, Aisha akasema kullu dhalika qad kana yafalu, hayo yote Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiyafanya.
Rubbama ightasala fanama, muda mwingine Mtume alikuwa akioga ndalale.
Rubbama ightasala fanama, muda mwingine Mtume alikuwa akioga ndalala.
Wa rubbama tawadda fanama, na muda mwingine alikuwa akitawadha fanama, analala.
Wa rubbama tawadda fanama, na muda mwingine alikuwa akitawadha fanama, analala.
Faqultu, nikasema alhamdulillahi alladhi ja'ala fil amri sa'a, rawahu Muslim.
Qultu, alhamdulillahi alladhi ja'ala fil amri sa'a, rawahu Muslim.
Namshukuru Allah tabaraka taala ambaye amejalia katika fil amri, katika hili jambo saa, upana.
Namshukuru Allah tabaraka taala ambaye amejalia katika fil amri, katika hili jambo saa, upana.
Na al-amri hapa Allahu a'lam, la'allahu ya'ni al-islam, huenda anasema alhamdulillah alladhi ja'ala fil islami saa, na sifa njema ni za Allah ambaye amejalia katika Uislamu upana.
Na al-amri hapa. Allahu a'lam, la'allahu ya'ni al-islam, huenda anasema alhamdulillah alladhi ja'ala fil islami saa, sifa njema ni za Allah ambaye amejalia katika Uislamu upana.
Au fil amri, yani fi amri nikah wazawaj wal jima.
Au fil amri, yani fi amri nikah wa zawaj wal jima.
Namshukuru Allah ambaye amejalia katika hili jambo la ndoa, jambo la tendo la ndoa, katika nikah amejalia kuna upana na huria ambayo ni kubwa.
Namshukuru Allah ambaye amejalia katika hili jambo la ndoa, jambo la tendo la ndoa, katika nikah amejalia kuna upana na huria ambayo ni kubwa.
Hadithi imepokelewa na Imam Muslim.
Hadithi imepokelewa na Imam Muslim.
An-nukta ar-rabi ashara, nukta ya 14, tahrimu ityani al-haid, ni haram ityani al-haid, kumwendea mwanamke ambaye ana haid, kufanya tendo la ndoa na mwanamke ambaye ana haid.
An-nukta ar-rabi ashara, nukta ya 14, tahrimu ityani al-haid, ni haram ityani al-haid, kumwendea mwanamke ambaye ana haid, kufanya tendo la ndoa na mwanamke ambaye ana haid.
Na tumefanyia ishara katika hadithi ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, man ata haidan au imra'atahu fi duburiha au kahinan faqad kafara bima unzila ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Na tumefanyia ishara katika hadithi ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, man ata haidan au imra'atahu fi duburiha au kahina faqad kafara bima unzila ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Hadithi hiyo tumeitaja katika nukta ambayo imepita.
Hadithi tumeitaja katika nukta ambayo imepita.
Wayahrumu alayhi an yatiyaha fi haidhiha, na ni haram mwanamume kumwendea mke wake fi haidhiha, katika haidhi yake.
Wayahrumu alayhi an yatiyaha fi haidhiha, haram mwanamume kumwendea mke wake fi haidhiha, katika haidhi yake.
Liqaulihi tabaraka wa taala, kwa kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wayasalunaka anil mahid, na wanakuuliza wewe anil mahid, kuhusu haidh.
Liqaulihi tabaraka wa taala, kwa kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wayasalunaka anil mahid, na wanakuuliza wewe anil mahid, kuhusu haidh.
Qul huwa adha, waambie huwa adha, kwamba hayo ni maudhi, ni uchafu.
Qul huwa adha, waambie huwa adha, kwamba hayo ni maudhi, ni uchafu.
Fa'tazilu nisaa fil mahid, basi jitengeni mbali na wanawake fil mahid, msifanye nao tendo la ndoa.
Fa'tazilu nisaa fil mahid, basi jitengeni mbali na wanawake fil mahid, msifanye nao tendo la ndoa.
Wala taqrabuhunna ay liljimaa, msiwe karibu nao kwa tendo la ndoa, hatta yathhurna, mpaka wawe na tahara.
Wala taqrabuhunna ay liljimaa, msiwe karibu nao kwa tendo la ndoa, hatta yathhurna, mpaka wawe na tahara.
Fa idha tatahharna, na wakati wakiwa na tahara, faatuhunna min haythu amarakumullah, waendeeni wake zenu sehemu na namna ambavyo Allah tabaraka taala amewaamrisheni, amekuamrisheni.
Fa idha tatahharna, na wakati wakiwa na tahara, faatuhunna min haythu amarakumullah, waendeeni wake zenu sehemu na namna ambavyo Allah tabaraka taala amewaamrisheni, amekuamrisheni.
Inna Allah yuhibbu at-tawwabin, hakika Allah anapenda waja wake at-tawwabin, ambao ni wenye kutubia, wenye kurudia kwa Allah na kuacha maasi, wa yuhibbu al-mutatahhirin, na anapenda waja wanaojitahirisha.
Inna Allah yuhibbu at-tawwabin, hakika Allah anapenda waja wake at-tawwabin, ambao ni wenye kutubia, wenye kurudia kwa Allah na kuacha maasi, yuhibbu al-mutatahhirin, na anapenda waja wanaojitahirisha.
Waqala ash-Shawkani fi Fath al-Qadir, Al-Imam ash-Shawkani amesema katika Fath al-Qadir, ni kitabu chake cha tafsir, mujalladi wa kwanza ukurasa wa 200, wala khilafa baina ahli al-ilm fi tahrimi wat'i al-haid wa huwa ma'lum min ad-din bid-darura, na hakuna tofauti kati ya kumwendea mwanamke,
Qala ash-Shawkani fi Fath al-Qadir, Imam Shawkani amesema katika Fath al-Qadir, ni kitabu chake cha tafsir, mujalladi wa kwanza ukurasa wa 200, wala khilafa baina ahli al-ilm fi tahrimi wat'i al-haid wa huwa ma'lum min ad-din bid-darura, na hakuna tofauti kati ya kumwendea mwanamke,
hakuna tofauti baina ya maulama katika kumwingilia mwanamke akiwa na haid, na hili ni jambo ambalo linajulikana katika dini bidharura, kidharura.
hakuna tofauti baina ya maulama katika kumwingilia mwanamke akiwa na haid, na hili ni jambo ambalo linajulikana katika dini bidharura, kidharura.
Ina maana katika dini kila mtu anatambua kwamba ni haram kumwingilia mke wake akiwa na haid.
Ina maana katika dini kila mtu anatambua kwamba ni haram kumwingilia mke wake akiwa na haid.
Alkhamis ashara, kafaratu man jamaa alhaid, ni ipi kafara ya mtu ambaye amemwendea mke wake akiwa katika haid?
Alkhamis ashara, kafaratu man jamaa alhaid, ni ipi kafara ya mtu ambaye amemwendea mke wake akiwa katika haid?
Akasema man ghalabathu nafsuhu, yule ambaye nafsi yake imemzidia, ameshindwa kujimiliki na ameshindwa kujikontrol.
Akasema man ghalabatuhu nafsuhu, yule ambaye nafsi yake imemzidia, ameshindwa kujimiliki na ameshindwa kujikontrol.
Faata alhaida, akamwendea mwanamke ambaye ana haid, qabla an tatahhara, qabla an tatahhara, kabla mwanamke huyo hajatahirika, min haidhiha, katika hedhi yake, fa alayhi an yatasaddaqa binisfi junai dhahab inkilizi takriban au rubuha, basi ni wajib mwanamume huyo atoe nisfi junai,
Faata alhaida, akamwendea mwanamke ambaye ana haid, qabla an tatahhara, kabla an tatahhara, kabla mwanamke huyo hajatahirika min haidhiha, katika hedhi yake, fa alayhi an yatasaddaqa binisfi junai dhahab inkilizi takriban au rubuha, basi ni wajib mwanamume huyo atoe nisfi junai,
nisfi junai, atoe junai moja au nusu ya junai ya dhahab inkilizi ambayo ni ya Uingereza takriban au robo au robo yake.
nisfi junai, atoe junai moja au nusu ya junai ya dhahab inkilizi ambayo ni ya Uingereza takriban au robo yake.
Na hayo yawezekana mkachunguza nisfi junai ni kama shingapi, au robo ya junaihi ya dhahab ni sawa na shingapi.
Na hayo yawezekana mkachunguza nisfu junai ni kama shilingi ngapi, au robo ya junaihi ya dhahab ni sawa na shilingi ngapi.
Walaalla alaham min dhalika wa qablahu an yatub wa yastaghfir rabbahu alayhi.
Walaalla alaham min dhalika wa qablahu an yatub wa yastaghfir rabbahu alayhi.
Anasema Sheikh Ali al-Halabi taqiban ala kalam Sheikh al-Albani, akiwa anarudia katika maneno ya Sheikh al-Albani, na ni maneno ambayo ni mazuri alisema, akasema walaalla al-aham min dhalika wa qablahu, na huenda jambo ambalo ni la muhimu sana na kabla ya yote hayo, an yatuba, kwanza arudi kwa Allah tabaraka taala na atubie.
Anasema Sheikh Ali al-Halabi taqiban ala kalam Sheikh al-Albani, akiwa anarudia katika maneno ya Sheikh al-Albani, na ni maneno ambayo ni mazuri alisema, akasema walaalla al-aham min dhalika wa qablahu, na huenda jambo ambalo ni la muhimu sana na kabla ya yote hayo, an yatuba, kwanza arudi kwa Allah tabaraka taala na atubu.
Maneno hayo ya Sheikh al-Albani kwake alikuwa hajayataja, na walillahi alhamd ni mwanafunzi wake akasema maneno hayo, an yatuba, kwanza atubie, wayastaghfira rabbahu, na amuombe Mola wake.
Maneno hayo ya Sheikh al-Albani kwake alikuwa hajayataja, na walillahi alhamd mwanafunzi wake akasema maneno hayo, an yatuba, kwanza atubie, wa yastaghfira rabbahu, na amuombe Mola wake.
Taib, mimi sitaki nifanye taaqib, lakini nikingefanya taaqib ningesema hivi, na kabla ya kufikiria kwanza kwamba atende tendo na atubie, kwanza afikirie kwamba ule ni uchafu.
Tayib, mimi sitaki nifanye taaqib, lakini ningefanya taaqib ningesema hivi, na kabla ya kufikiria kwanza kwamba atende tendo na atubie, kwanza afikirie kwamba ule ni uchafu.
Na madamu ni uchafu unaweza ukampatia maradhi yeye.
Na madamu ni uchafu unaweza ukampatia maradhi yeye.
Na sisi tumeshaambiwa la darara wala dhirar wala tulqu biaidikum ila tahluka wala taqtulu anfusakum.
Na sisi tumeshaambiwa la darara wala dhirar wala tulqu biaidikum ila tahluka wala taqtulu anfusakum.
Kwa hiyo mwanamume asikubali kujiambukiza maradhi kwa sababu ni hisia zimempeleka mbio.
Kwa hiyo mwanamume asikubali kujiambukiza maradhi kwa sababu ni hisia zimempeleka mbio.
Kwanza afikirie kwamba atakuja kujidhuru kiafya, alafu sasa ameshalitenda, sasa ndipo kwanza atubie, alafu aje katika daraja ambayo ni ya thalitha ambayo Sheikh Al-Albani ameitaja, an yatasaddaqa binisfi junai, aende kutoa hiyo nusu ya junai.
Kwanza afikirie kwamba atakuja kujidhuru kiafya, alafu sasa ameshalitenda, sasa ndipo kwanza atubie, alafu aje katika daraja ambayo ni ya thalitha ambayo Sheikh Al-Albani ameitaja, an yatasaddaqa binisfi junai, aende kutoa hiyo nusu ya Lihadithi Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhu عن النبي صلى الله عليه وسلم في الذي يأتي امرأته وهي حائض.
Lihadithi Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhu عن النبي صلى الله عليه وسلم في الذي يأتي امرأته وهي حائض. Hadithi Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhu anasema kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa mwanamke ambaye amemwendea mke wake yuko na haidh, qala, Mtume amesema yatasaddaq bidinar au nisfi dinar, atoe sadaka ya dinari moja au nusu ya dinar.
Hadithi Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhu anasema kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa mwanamke ambaye amemwendea mke wake yuko na haidh, qala, Mtume amesema yatasaddaq bidinar au nisfi dinar, atoe sadaka ya dinari moja au nusu ya dinar.
Hadithi ambayo imepokewa na Abu Daud na kwa sanad ambayo ameisahihisha Sheikh Al-Albani kwamba ni hadithi ambayo ni mawquf kutoka kwa Ibn Abbas radhiallahu anhu qal idha asabaha fi awwal dam fadinar, wakati akimwendea mke wake katika mwanzo wa damu, mwanzo damu ndo bado iko kasi kabisa, fa dinar, atoe dinari moja.
Hadithi ambayo imepokewa na Abu Daud na kwa sanad ambayo ameisahihisha Sheikh Al-Albani kwamba ni hadithi ambayo ni mawquf kutoka Ibn Abbas radhiallahu anhu qala idha asabaha fi awwal dam fadinar, wakati akimwendea mke wake katika mwanzo wa damu, mwanzo damu ndo bado iko kasi kabisa, dinar, atoe dinari moja.
Wa idha asabaha fi inqita'i dam, na akimwendea mke wake fi inqita'i dam, ikiwa damu ndio inakatika, fa nisfu dinar, atoe nusu ya dinar.
Wa idha asabaha fi inqita'i dam, na akimwendea mke wake fi inqita'i dam, ikiwa damu ndio inakatika, fa nisfu dinar, atoe nusu ya dinar.
Na hii ni maneno ambayo yamezidishwa na Sheikh Ali Al-Halabi.
Na hii ni maneno ambayo yamezidishwa na Sheikh Ali Al-Halabi.
Akhrajahu, hadithi ambayo tumeitaja, akhrajahu ashab sunan wa Tabrani fi al-Mu'jam al-Kabir.
Akhrajahu, hadithi ambayo tumeitaja, akhrajahu ashabi sunan wa Tabrani fi al-Mu'jam al-Kabir.
Nukta ya 16 na ndiyo ambayo kwa leo tutaishia nayo, ma yahillu lahu min al-haid, ni kitu kipi ambacho kinaruhusiwa kwa mwanamke akiwa na haid?
Nukta ya 16 ndiyo ambayo kwa leo tutaishia nayo, ma yahillu lahu min al-haid, ni kitu kipi ambacho kinaruhusiwa kwa mwanamke akiwa na hedhi?
Mwanamume anaruhusiwa nini kwa mke wake akiwa na haid?
Mwanamume anaruhusiwa nini kwa mke wake akiwa na hedhi?
Anasema wayajuzu lahu an yatamatta'a bima duna alfarji min alhaid, na inajuzu kwa mwanamume astarehe na mke wake bila kutumia tupu yake, min alhaid, kwa mke wake ambaye anakuwa na haid.
Anasema wayajuzu lahu an yatamatta'a bima duna alfarji min alhaid, na inajuzu kwa mwanamume astarehe na mke wake bila kutumia tupu yake, min alhaid, kwa mke wake ambaye anakuwa na hedhi.
Kwa hadithi ya Aisha radhiallahu anha qalat, imesema kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya'muru ihdana idha kanat haida, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiamrisha mmoja wetu wakati akiwa na haidh, antatazira, ajifunge kikoi, antatazira, ajifunge kikoi, thumma yudaji'ha, kisha yudaji'ha, kisha analala naye, thumma yudaji'ha zawjuha, kisha aweze kulala pamoja na mume wake.
Kwa hadithi ya Aisha radhiallahu anha qalat, imesema kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya'muru ihdana idha kanat haida, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiamrisha mmoja wetu wakati akiwa na haidh, an tattazira, ajifunge kikoi, an tattazira, ajifunge kikoi, thumma yudaji'ha, kisha yudaji'ha, kisha analala naye, thumma yudaji'ha zawjuha, kisha aweze kulala pamoja na mume wake.
Waqalat maratan yubashiruha, na akasema tena katika riwaya nyingine yubashiruha, yubashiruha ay walmubashara almulamasa likulli shay min badaniha ila aljimaa, ni kumpapasa mke wake, kucheza naye mke wake, ila aljimaa, isipokuwa kwa kumwingilia.
Waqalat maratan yubashiruha, na akasema tena katika riwaya nyingine yubashiruha, yubashiruha ay walmubashara almulamasa likulli shay min badaniha ila aljimaa, ni kumpapasa mke wake, kucheza naye mke wake, ila aljimaa, isipokuwa kwa kumwingilia.
Rawahu al-Bukhari wa Muslim, hadithi imepokea Imam Bukhari na Muslim.
Rawahu al-Bukhari wa Muslim, hadithi imepokea Imam Bukhari na Muslim.
Nikiwa namalizia kikao cha leo, na waeleza Waislamu ya kwamba ikiwa mwanamume anaruhusiwa kucheza na mke wake, na wale ambao wameoa wanajua kucheza na mke kukoje, si masala ya kurushiana vijiwe.
Nikiwa namalizia kikao cha leo, nawaeleza Waislamu ya kwamba ikiwa mwanamume anaruhusiwa kucheza na mke wake, wale ambao wameoa wanajua kucheza na mke kukoje, si masala ya kurushiana vijiwe.
Kwa hiyo anajua ikiwa mwanamume anaruhusiwa kucheza na mke wake kwa hali yake yote na huku yuko na haidh, basi tu asimuingilie.
Kwa hiyo anajua ikiwa mwanamume anaruhusiwa kucheza na mke wake kwa hali yake yote na huku yuko na haidh, basi tu asimuingilie.
Kwa nini isiwe ni jaiz mwanamke kushika Qur'an akiwa katika hali ya haidh na kuweza kuisoma kwa kuhofia kwamba damu iko katika viganja vyake?
Kwa nini isiwe ni jaiz mwanamke kushika Qur'an akiwa katika hali ya haidh na kuweza kuisoma kwa kuhofia kwamba damu iko katika viganja vyake?
Qulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum. Assalamu alaykum wa rahmatullahi.